At the center of it all, it's you that I see. It's you that I see.
Haleluya. Tufungue Biblia zetu katika Mathayo 7 mstari wa 24 mpaka wa 27. Mathayo 7 24 mpaka 27. Nataka kusema ya kwamba kukushukuru wewe ambao umekuja siku ya leo. Tunasherehekea miaka 12 ya kuwa mahali hapa. Mahali hapa ambapo unaona ni Bwana ametufikisha mahali hapa, hatudaiwi. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa ni Mungu ametupatia, mahali hapa ni Mungu ametupanda. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa changamoto ni moja ya kwamba Bwana ametupatia maono makubwa. Mahali hapa panaachilia maono, panaachilia mipango ya Mungu kubwa. Mahali hapa panaonyesha kusudi la Mungu ni kuleta watu wa kijiji hiki wajaze mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo unaona kwamba hatujajaza, lakini nataka niseme ya kwamba kila kitu kinaanza na misingi. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia siku ya leo tukiwa na miaka 12, katika Biblia utakuta kwamba kitu tunaita numbers kinakuanga na maana. Kuna maana ya namba 1, namba 2, namba 3 mpaka 40. Utakuta ya kwamba Yesu alifunga kwa siku 40. Utakuta ya kwamba Musa alienda kwa mlima siku 40. Numbers, herufi zinakuanga na meaning, zinakuanga na vile zinamaanisha. Kwa hivyo sasa tunasherehekea miaka 12, herufi 12 ama namba 12 inaachilia foundation. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo siku ya leo nitakuwa naongea habari ya foundation. Nataka nikwambie ya kwamba kwa nini tuko hapa siku ya leo? Kwa nini Mungu alikuumba? Kwa nini Mungu alimtuma Yesu Kristo akuje hapa duniani? Ni kwa sababu ya foundations. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nataka kuongea habari ya foundations na sitaki kuwachosha sana, lakini Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mathayo 7 mstari wa 24 mpaka wa 27 inasema hivi: kwa hiyo kila mtu ayasikiaye haya maneno yangu na kuyatenda ni kama mtu mwenye busara aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, na upepo ukavuma ukaipiga hiyo nyumba, lakini haikuanguka kwa sababu msingi wake ulikuwa kwenye mwamba. Naye kila anayesikia haya maneno yangu wala asiyatende ni kama mtu mjinga aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, nao upepo ukavuma ukaipiga hiyo nyumba, nayo ikaanguka kwa kishindo kikubwa. Siku ya leo nataka ugeukie mwenzako na umuulize, how is your foundation? Yaani misingi yako iko aje? Haleluya. Siku ya leo misingi yetu iko aje? Jambo la kwanza ambayo ninataka kuangalia ni mtu ambaye mahali hapa tumesoma ambaye anaitwa ya kwamba ni mwerevu. Mtu ambaye anaitwa ni mwerevu. Tunaona katika Mathayo 7 mstari wa 24 inaongea habari ya mtu mwerevu. Kwa nini huyo mtu anaitwa mwerevu? Nataka kusema ya kwamba huyu mtu anaitwa mwerevu ni kwa sababu ya matendo yake. Matendo ambayo anafanya inaonyesha ya kwamba huyu ni mtu mwerevu. Vile anavyofanya mambo inaonyesha ya kwamba ni mtu mwerevu. Na kwa hivyo wakati tunasema ya kwamba mtu ni mwerevu, inaonyesha tu Inaonyesha mambo mengi. Wakati tunasema mtu ni mwerevu, vile anavyofanya mambo, the way the person handles issues, the quality of the work he does, yani vile anavyofanya kazi yake inaonyesha ya kwamba ni mtu mwerevu. The people he consults, wale watu ambao anaenda kutafuta ushauri nao, unaweza jua ya kwamba ni mtu mwerevu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwerevu, kama sasa unataka kujenga nyumba, vile utaanza kufanya mambo, tutajua kama wewe ni mtu mwerevu. Kwa nini? Ndio ujenge nyumba, kuna watu kadhaa ambao unapaswa kuona ndio wakuambie ndio ujenge nyumba ni mambo gani yanahitajikana. Bwana Yesu asifiwe. Pia watakuambia sheria ambazo zinafuatwa. Lakini sasa kama mtu anataka kujenga nyumba alafu uone ameenda kwa dereva ama ameenda kwa makanga, na sisemi ni wabaya, ni vile kazi yao ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Dereva muulize mambo ya barabara, kondakta muulize mambo ya kulipisha. Lakini sasa ukimwambia habari ya nyumba ya ghorofa itajengwaje, hata yeye atakuangalia kama vile wewe unamtazama na yeye atakutazama hivyo hivyo, kwa sababu hata hajui. Lakini muulize vile atalipisha, atakuambia mambo mengi. Kwa hivyo hapa Biblia inasema ya kwamba kuna mtu ambaye anaitwa mwerevu, na nimekuambia kwamba anaitwa mwerevu kwa sababu ya vile matendo yake, kwa sababu ya mambo vile anavyofanya mambo. Verse 24 inasema ya kwamba 7:24 inasema ya kwamba kwa hiyo kila mtu ayasikiaye haya maneno yangu na kuyatenda ni kama mtu mwenye busara aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba. Mtu mwenye busara. Biblia inaongea habari ya mtu mwenye busara. Nataka kukutabiria siku ya leo, wacha Mungu akufanye mtu mwenye busara. Bwana Yesu asifiwe. Wacha watu wa ulimwengu wakikutazama waseme ya kwamba huyu ni mtu ambaye ako na busara. Wacha ulimwengu ikukuangalia wewe mama, vile unavyolea watoto wako, wacha watu waseme ya kwamba huyu ni mtu mwenye busara. Wacha wewe dada, vile unavyofanya huduma, watu waseme ya kwamba huyu ni mtu mwenye busara. Wacha wewe mzee, watu waone vile umeweka ndoa yako, vile umeweka watoto na bibi, waseme ya kwamba huyu ni mzee mwenye busara. Bwana Yesu asifiwe. Nataka na kuombea Mungu ya kwamba vile umekuja mahali hapa, Mungu asikubali utoke hapa kama hauna busara. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kutabiria ya kwamba mtu mahali hapa atatoka akiwa na busara. Bwana Yesu asifiwe. Ni mapenzi ya Mungu ya kwamba tuwe na busara. Ni mapenzi ya Mungu. Ambia mwenzako ni mapenzi ya Mungu uwe na busara. Bwana Yesu asifiwe. Kuvaa kwako, matendo yako, kuongea kwako, watu wanaona busara. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia inasema ya kwamba kuna mtu alikuwa anaitwa Daudi na alikuwa na washauri. Na wale watu ambao walikuwa washauri sio watu tu hivi hivi, ni watu ambao walikuwa na busara. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kuna mmoja ambaye anaitwa Ahithofeli. Ahithofeli inasemekana ya kwamba neno lake lilikuwa kama neno la Mungu. Ni kumaanisha ya kwamba akikupatia mashauri na utembee katika huo ushauri, lazima utakuwa umepita. Mashauri yake yalikuwa katika misingi ya Mungu. Mashauri yake yalipatianwa baada ya yeye kuconsult Mungu na kuomba sana na kukaa katika maombi na kufunga. Mungu anapata ya kwamba anapoenda kushauri mfalme, hilo jambo haliwezi kwenda kombo.
Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mtu alijulikana kwamba ana busara, na ndiyo ninakutabiria siku ya leo, na ndiyo ninataka kudecree siku ya leo. Kuna mtu hapa Mungu anaenda kumpatia busara. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Bwana Yesu makofi kwa sababu ya wema wake. Anasema inawezekana, inawezekana upate hiyo busara. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Yakobo inasema ya kwamba who desires wisdom, ni nani ambaye anatamani? Na ninapoangalia mahali hapa, ninaona ndugu, ninaona dada, ninaona vijana, ninaona wazee ambao wanatamani busara. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo, wacha uwe mtu ambaye ako na busara, na ile busara ambayo unapata ni busara ya kwamba yale mambo ambayo unayofanya inatokana na misingi ya Mungu, inatokana ya kwamba unamjua Mungu, inatokana ya kwamba umekuwa katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha watu waseme ya kwamba huyu mtu tunaona Mungu ndani yake, tunaona Kristo ndani yake. Wakristo wale wa kwanza katika Matendo ya Mitume walipopitia sehemu fulani baada ya kutawanywa, waliwaona wakasema they are Christ like, wakasema ya kwamba wana mfano wa Kristo. Wacha watu waseme ya kwamba you are Christ like. Bwana Yesu asifiwe. Wacha unapotoka mahali hapa uwe kama huyu mtu anasemekana ya kwamba alikuwa na busara, na busara inaonyeshana ya kwamba aje ni kwa sababu alipoanza kujenga nyumba, he began with putting a good foundation. Alianza na kuweka misingi thabiti. Ambia mwenzako, weka misingi thabiti ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna comparison tena tumepatiwa mahali hapo ya kwamba pia kulikuwa na mtu ambaye hakuwa na busara. Haleluya. Na huyo mtu Biblia inasema ya kwamba alikuwa hana busara. Kwa nini inasemekana ya kwamba hakuwa na busara? Ni kwa sababu ya kwamba alipoanza kujenga, unaona ya kwamba kwa kizungu tunasema ya kwamba he is lacking in sense, judgment and discretion. Yaani huyu mtu alikuwa amepungukiwa, na unaona amepungukiwa wakati anaanza kujenga nyumba, kwa sababu anaanza yeye hajali foundation, yeye hajali, haleluya, yeye hajali foundation, yeye hajali. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hajali foundation, yeye anataka tu apate nyumba, bora nipate mahali, bora nipate nyumba, na hajali hiyo nyumba itapatikanaje. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu anasema tu ninataka nyumba, lakini hataki kujua nitakapokuwa katika hiyo nyumba naweza pata madhara gani. Ninapojenga hiyo nyumba, am I secure? Ninapojenga hiyo nyumba, what is the safety of my children? Ninapojenga ile nyumba, am I safe in that house? Bwana Yesu asifiwe. Yeye anasema bora watu waone niko na nyumba. Nayo Biblia inasema ya kwamba huyo mtu hakuwa na busara. Huyo mtu hakuwa na busara. Biblia ndio inasema, kwa sababu alipoanza kujenga, he was lacking sense, judgment and even discretion. Yeye alikuwa mtu wa shortcut. Alikuwa ni mtu ambaye anataka kupiga kona. Alikuwa ni mtu